Rejea hapa jijini ambapo usimamizi wa jiji hili umeanzisha shughuli ya kuwahamasisha wakazi kuhusiana na utaratibu mpya wa leseni za biashara pamoja na kodi za ardhi na biashara hiyo kupitia mfumo wa kidijitali. Mfumo huu mpya unatarajiwa kumaliza matumizi ya mfumo wa sasa ambao umetumika kwa zaidi ya miaka 40, kama anavyotuarifu Elphas Lagat.
Ni vikao vilivyoandaliwa katika kata 17 hapa jijini Nairobi. Dhamira ya vikao hivi ikiwa ni kuwaelimisha wamiliki wa ardhi na biashara kuhusiana na mpango mpya wa kodi. Mpango huu ulioandaliwa na mamlaka ya NMS ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi inalenga kubadili utaratibu uliopo na kuongeza upana wa mapato yanayokusanywa na usimamizi wa jiji la Nairobi. Hata hivyo, wakazi wa jiji wana maoni sufufu kufuatia zoezi hilo.
Kama ni hiyo 60 by 40, watachukua, watatupea title ya hiyo 60 by 40, itakuwa mingi kuliko hiyo wanalipishaga 100 by 100. Wanaweza tulipisha mpaka 200 mbili na itakuwa pesa mingi kuliko hiyo wanalipisha 2000 na wanalipisha plot 10.
Instead of asking us the rates, why should they not, first of all, they give us services first, so that they can come to us, then they ask for the rates.
Kama wakaazi wa Ruai wamefurahi sana kwa kuwa area yao imekuwa ni agricultural land na wamekuwa wakilipa rates inatoshana na wale wanafanya commercial.
Kwa mujibu wa maafisa wanaoendesha shughuli hii, mfumo wa kutoa ada kwa njia ya kidijitali utaimarisha uwazi wa utendakazi jijini pamoja na kutatua ulaghai uliopo haswa kwenye umiliki wa ploti.
This valuation is also going to give us a lot of revenue as county.
Mfumo already tuko iko kwa public participation, alafu ndio itakuja kwa kwetu kule county assembly. Ndio hii tunahamasisha watu hapo waweze kuparticipate, ndio tuingoje pale kwa county assembly.
Mkaguzi mkuu wa Nairobi anaeleza kuwa NMS na kaunti ya Nairobi zitatumia taarifa za umiliki kutoka kwa Wizara ya Ardhi kufanikisha mpango huu.
Most of the Nairobians are very happy with the valuations that we have, the values that we have attached to their properties, but they are very apprehensive on the rates track. So because some of them, I think, got some misinformation that they will still continue paying rates at 25%, which is not true.
Asilimia ya ada mwaka wa 1980 ilikuwa 2.2, huku mwaka 2000 ikiwa asilimia 14. Mwaka wa 2016 ada inayotokana na ardhi ilikuwa asilimia 34 na sasa ada ni asilimia 25. Idadi hii ikitokana na mfumo uliobuniwa miaka 40 iliyopita. Mfumo mpya unapendekeza asilimia 0.1 ya thamani ya kisasa ya ardhi. Wakazi wa Nairobi wanasisitiza kuwa ni sharti mamlaka ya NMS na serikali ya kaunti ya Nairobi kuimarisha huduma wanapotoa mfumo mpya wa kulipia ada za ardhi na leseni za biashara. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.